Mtazamaji wa Bongo 5 TV, tuko hapa makaburini Kigogo na ni msiba wa mtoto wa Suzi Bale, na hapa tuko na baba mzazi wa mtoto atakwenda kujitambulisha majina yake. Mimi naitwa Brian Hilary kutoka Bongo 5 Network, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Pole sana na msiba baba.
Asante sana.
Okay, labda kwa ambao wanatazama hapa wengi wangependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Simon Emili Ntinda.
Okay.
Ya, ni mkazi wa Mwananyamala kwa Kopa.
Okay.
Yeah.
Labda kwa haraka haraka tu mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba wewe na Suzi Bale mmejaliwa watoto wangapi?
Tumejaliwa watoto wawili wa kike.
Ambaye ni upi na yupi?
Ni Mwanaisha na Nadia.
Okay. Nadia. So, Nadia na Mwanaisha ni watoto wenu. Lakini hapa kuna msiba. Tuambie aliyefariki ni nani?
Aliyefariki ni Mwanaisha.
Okay.
Yeah.
Okay. Mwanaisha, Suzi Bale wakati jana anazungumza na Clouds Media kupitia voice, kupitia simu, alisema kwamba mtoto huyu ndio yule ambaye alikuwa anapambana kwenye masomo na ukisha anafanya vizuri. Lakini pia kwa taarifa tulizonazo ni kwamba alikuwa anatakiwa kwenda chuoni. Labda baba mzazi wa mtoto, utuambie kwa upande wako hii issue imekaa vipi? Tufafanulie.
Ya, hii issue kwa kweli, kwa sababu siwezi kuongea kitu ambacho sikijui. Nitaongea kitu ambacho ninachokiona na ninachokijua. Kwa kweli ni kweli mtoto ndio yule ambaye alikuwa anasoma na ambaye alikuwa anatakiwa aende chuo. Ndio hivyo Mungu amempenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda mara ya mwisho tu labda kuzungumza na mtoto, lakini pia situation nzima hii ya kumtibu na matibabu yote kwa ujumla ilikuwaje kwaje? Kwa sababu ni jambo ambalo linawagusa watu wengi, kwa sababu nyie ni watu ambao mnafahamika, labda kuna ambao wangependa kufahamu nini ambacho kilitokea mpaka umauti huu wa mtoto huyu.
Ya, umauti siwezi nikataka niuchunguze sana. Sema pia imechangia kwa mimi na mama watoto kuwa mbali zaidi. Kwa hiyo nilishindwa kuelewa kina zaidi, yani ya kiundani kuhusu tatizo la mwanangu. Kwa hiyo sihitaji kulichunguza sana zaidi ya kumwachia Mungu mwenyewe ambaye anajua siri yote.
Okay.
Yeah.
Labda utamkumbuka kwa yapi mtoto wako?
Mwanangu namkumbuka kwa mengi, kwamba ananipenda na mimi nilikuwa nampenda.
Okay.
Na bado nitaendelea kumpenda daima.
Okay.
Yeah, na popote anapokwenda basi Mwenyezi Mungu amuongoze.
Okay.
Amwepushie na ampe wepesi huko endako.
Okay. Nashukuru sana. Pole sana na msiba.
Asante.
وما عند الله باق كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Mwanaisha. Mwanaisha Simon Amir.
Mwanaisha Simon. Mwanaisha Simon Amir.
Allahumma ighfir laha.
Mwanaisha Simon Amir.
Allahumma ighfir laha warhamha.
Mwanaisha Simon Amir.
Allahumma ighfir laha warhamha.
اذكروا العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة وهو شهادة أن لا إله إلا وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. يا Mwanaisha binti Simon, يا Mwanaisha binti Simon, يا Mwanaisha binti Simon. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. يا Mwanaisha binti Suleiman, يا Mwanaisha binti Simon, يا Mwanaisha binti Simon, يا Mwanaisha binti Simon. الآن يأتيك الملاكان الكريمان المواكلان المحاسبان، فلا يفزعك ولا يرهبك ولا يروعك ولا يهولك، فإنهما خالق من خلق الله تعالى. يا Mwanaisha binti Suleiman، فإذا سألك من ربك ومن نبيك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك، فقل الله ربي ومحمد صلى الله عليه وسلم رسولي والقرآن إمامي والكعبة قبلة والمسلمون والمؤمنون كلهم إخوان، على ذلك خلقت.
وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. Ya Mwanaisha binti
Simon.
ثبتك الله تعالى بالقول ثابت.
Amin.
اللهم ثبته بالقول ثابت.
Amin.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا. يا أيتها النفس المطمئنة.
Amin.
ارجعي إلى ربك راضية مرضية.
Amin.
فادخل في عبادي وادخل الجنة. اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين.
Amin.
والمؤمنات.
Amin.
والمسلمين والمسلمات. واجعل